Hivi unajua kwamba Lati anamtaka Kelvin, lakini kumbuka pia kwamba huyu ndo aliyefanya kampuni mpaka ikaja katika mikono yake na Kelvin. Sasa ukiuliza balaa ndio hili ambalo linaenda kuanza. Ila kwa wale wote ambao mnatamani Kelvin asiweze kumkubalia Lati kwa namna yoyote ile pale kutoka naye kimapenzi, basi onyesha upendo, bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya kuungana na sisi kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao hautaki kabisa Kelvin asiweze kumkubalia. Yaani hautaki kabisa Kelvin amkubalie Lati kutoka naye kimapenzi kwa sababu ataenda kuua penzi lake yeye na Loveness. Sasa kwa wale ambao tunaamini kwamba na hatutaki kabisa kwamba Kelvin asiweze kumkubalia Lati kutoka naye kimahusiano, hata kama yeye ndio ambaye amehusika kuleta kampuni, basi ngoja tuungane hapo chini ya video hii hapa hivi, bonyeza neno subscribe. Alafu mwisho kabisa video hii hapa hivi kuna swali la muhimu sana ambalo mimi nataka nikuulize, pengine unaweza kuwa na jibu lake kutokana na vile ambavyo unazidi kuitazama hii movie. Wakati huo episode inayofuata tunakuandalia na kuja mapema zaidi. So muhimu zaidi tunavyozidi kuonyesha upendo na sisi pia tunavyozidi kuwaletea ama kuharakisha kuleta kazi katika episode inayofuata ikiwa ni kwa haraka zaidi. Sasa basi, wengi tulikuwa hatujaona hiki kitu na wengi tulikuwa hatujui kwa nini Lati ameweza kuichukua kampuni kutoka katika mikono ya Gamba na kuileta kwa Kelvin. Lati amepambana kadri awezavyo, na hii ni baada ya kwamba kuona Dennis alikuwa anazingua sana, akaona sasa aweze kupambania kampuni ili kama akienda kurudisha kampuni kwa Kelvin na akiweza kumwomba Kelvin aweze kuwa wapenzi, aliona kabisa kwamba ingekuwa ni swala jepesi sana, ila kwa sharti la kwamba hii kampuni yeye hawezi kuirudisha. Na kiufupi ni kwamba Lati lengo lake lilikuwa ni kwamba aichukue kampuni kutoka kwa kina Tina, alafu aje amhonge Kelvin, aonekane kama yeye ni mwanamke mwema ambaye amemsaidia Kelvin, ili mwisho wa siku sasa akimwambia kwamba anampenda Kelvin, Kelvin asiweze kuwa na kipingamizi chochote, kwa sababu atakuwa ameona kwamba Lati ni mwanamke mwema ambaye kama mapenzi ya dhati alionayo ndio ambayo yamemtuma mpaka kwenda kuipambania kampuni na kurudi katika mikono yake na Kelvin. Hiki ndicho kitu ambacho nakifikiria Lati. Lakini kumbuka at the same time tunafahamu kabisa kwamba Lati yeye hajui chochote juu ya mapenzi ya Kelvin pamoja na Loveness. Anachojua yeye peke yake ni kwamba Kelvin aliwahi kutoka na Tina na baadaye wakaachana, Tina akawa mpenzi wa Dennis. Hiki ndicho kitu ambacho huyu Lati anakitambua. Lakini kuhusiana na mahusiano ya Kelvin pamoja na Loveness, hiki ni kitu yeye ambacho hakitambui hata kidogo, kwa sababu hajawahi kushuhudia wala hajawahi kuambiwa na mtu yote kwamba Kelvin yuko kwenye mahusiano na Loveness. Sasa hii ndio iliyomfanya yeye akaenda kufight, akapambana na kuja kuileta kampuni katika mikono yake, akiamini kabisa kwamba muda utafika wa kumwambia Kelvin kwamba anamhitaji kimapenzi ama anamhitaji aje kuwa mwanaume wake ili waendelee kuweza kutengeneza maisha. Sasa hii plani yake cha kwanza kabisa huenda kwa asilimia 99 ikafeli. Lakini shida inapokuja ni kwamba kama Kelvin hatokubali ombi la Lati kutoka naye kimapenzi, basi tambua kwamba hapo ndipo ambapo hii vita itaenda kuanza. Yaani kiufupi hii vita ya kwamba huyu Lati pamoja na Kelvin kupambana, huku Lati akiwa na hasira za kwamba anataka kurudisha kampuni katika mikono yake baada ya kuona kwamba plani yake aliyokuwa anataka kumfanya Kelvin aweze kuwa mume wake imefeli. Hapo ndipo ambapo mambo yataenda kuanza. Sasa basi kumbuka kwamba Kelvin ana maadui wengi sana. Alafu yeye kama kuna mtu wa kusaidiana naye ni mmoja tu ambaye ni Boni. Alafu ukiangalia Dennis naye ameshaanza kukiwasha. Yaani kiufupi ameshaweka mitego yake ambaye anajua kabisa Kelvin hawezi kuchomoka zaidi tu itabidi amsikilize yeye na amkubalie yeye Dennis au amtumie yeye Dennis ili kuweka mambo sawa. Sasa huyu Dennis tunafahamu kabisa kwamba ni mbaya, alafu Lati naye anakuja tena ambaye ni mbaya zaidi. Kwa hiyo hapa anaenda kukutana na changamoto kubwa sana ambayo pengine inahitaji nguvu ya ziada kuishinda. Kampuni tunaenda kuipoteza au tunaenda kuyapoteza mahusiano ya Kelvin pamoja na Loveness, kwa sababu ukiangalia Kelvin kama akitaka kuyapoza haya yote, basi amkubalie Lati ili Lati asiweze kupambana ile kampuni iweze kurudi mikononi mwake. Na Kelvin kama akitaka kulinda kampuni yake, basi itabidi amkatalie Lati na aweze kupambana kwa ajili ya kampuni, kwa ajili ya familia, lakini pia kwa ajili ya Loveness ambaye tunafahamu ni jinsi gani anavyomwamini sana Kelvin. Kwa hiyo ikitokea Kelvin anazingua, ni dhahiri kabisa kwamba atakuwa anamzingua huyu mwanamke ambaye Sisi tunamfahamu kwamba ndiye mwanamke halali na mwanamke ambaye anaendana na Kelvin na mwanamke ambaye ana deserve kuwa mke wa Kelvin kwa maana ya Loveness. Sasa basi Kelvin ana kazi ya ziada sana, lakini pia inabidi atumie akili ya ziada sana kuhakikisha kwamba hii vita mapema kabisa anaishinda, la sivyo huenda mambo yakaenda kwa magumu zaidi, kitu ambacho kitapelekea sasa mambo yaweze kuharibika kwa upande wa Kelvin. Bila shaka hata wewe pia utakuwa umeliona hili, ila mimi nachotaka kujua ni maoni yako kutoka kwako kuhusiana na hiki ambacho nakuuliza kwamba je, Kelvin ajidai kama anamkubalia Lati ili amsome kwamba Lati anataka kitu gani, au amkatalie kabisa kata kata, yani asithubutu kukubali kwa namna yoyote ile pale, hata kama Lati ataandaa vita kubwa ikitokea Kelvin amemkatalia ombi lake la kuwa mpenzi wake. Hiki tu ndo nachotaka kutoka kwako, ikiwa ni kama comment ambayo wewe unaweza ukawa nayo kuhusiana na nilichokwambia. Ila muhimu zaidi, shabiki yetu maana kabisa, kabla hujatuwekea comment yako hapo chini, basi tazama chini ya video hii hapo. Ukiona neno limeandikwa subscribe hapo upande wa kulia hapo chini, libonyeze tu, alafu baada hapo like video, kisha njoo kwenye comment section utatuachia maoni yako wakati huu tunakuandalia episode inayofuata uweze kuona ni nini hasa ambacho kinaenda ku happen huko ndani.